Faima kuna kitu kaandika bwana.
King'ang'a.
King'ang'a vipi sasa?
Kajiita king'ang'a.
Kasema yeye king'ang'a.
Sisi ving'ang'a, unaona faida ya kuwa king'ang'a. Sasa king'ang'a unafanya kwa nani? Hiyo ndio tatizo. King'ang'a unaifanyia kwa nani hiyo king'ang'a?
Huo king'ang'a wako.
Huo king'ang'a unaufanyia kwa nani? Maana uwe king'ang'a kwa mtu ambaye unajua sasa anaelekea. Lakini unakuwa king'ang'a kwa mtu ambaye hana hata wazo.
Haya, Faima kaandika Chioma amethibitisha kwamba ving'ang'a tuna nguvu kiasi gani.
Ndiyo. Mtume.
Haya nyie anasema mnaopitiwa pitiwa kwa muda. Mfano mzuri muupate kwa Davido. Mwanaume anaweza kuchepuka na wewe ila haimaanishi kwamba anakupenda.
Ndiyo.
Chioma, asante kwa kuninyoshea maside chiki wote.
Mama.
Kampa asante kwa kumnyoshea maside chiki wote kwamba jamani mnaweza mkaa ving'ang'a, ukawekwa side chiki, ukawa mtu wa mtu nje lakini asikuoe.
Wote. Sasa we Faima king'ang'a, ndugu yangu, jitahidi kama una waganga Tanga, waongeze juhudi, watengeneze nyumba, vilinge vile viboreshe ndugu yangu, maana unaweza kawa king'ang'a mpaka mvi za pua zinakutoka huko hapo hapo ndugu yangu. Ukishafika miaka 40 tena hakuna kukupata salamu ndugu yangu, ng'ang'ania, koma hapo hapo. Kama umeamua kujiita king'ang'a, basi kuwa king'ang'anizi hivyo hivyo, lakini je, na ndoa akupe.
Na ndoa akupe Faima.
So king'ang'a tu unaambulia bua ndugu yangu na jina, hapana.
Kwa hiyo
Huyo bwana kuwa king'ang'a, we ongeza tamu uolewe ndani ya nyumba.
ongeza taa.
Shauri hajaolewa sasa hivi Faima kashaanza kutuchamba. Umeona huko kashaanza kuandika ma Insta story, katuchamba, katunyonyoa. Mwenzao Chioma kakaa kimya, anacheza ngoma na kula shushu. Sasa dada zetu tunaombea dua, msituangalie sisi, angalieni ndoa zenu. Faima dadangu, hujaingia bado kwenye ndoa, ushaanza kutunyonyoa. Ukiingia tutakuombea dua la heri kweli kwa staili hiyo ndugu yangu. Punguzeni midomo jamani ndugu zangu. Ndio mtachukua kina Andala. Hapa misuli akina Andala.